Mbunge wa jimbo la Busokelo Atupele Fredy Mwakibete lililopo mkoani Mbeya amesikitishwa na ucheleweshwaji wa ujenzi wa barabara ya Katumba Mbambo Tukuyu yenye urefu wa kilomita 80 wakati tayari upembuzi yakinifu ulishafanyika. Ahadi ya ujenzi wa barabara hiyo iliyopita kwa wakulima wa chai, kakao, iriki, kahawa na matunda na yenye vivutio vya utalii kama Ziwa Kisiba, milima na daraja la Mungu. Pia watafiti wamebaini kuwepo kwa madini ya joto ardhi katika jimbo hilo.
Nakumbuka kuna barabara ambayo iliahidiwa ni zaidi ya miaka 12 sasa. Itasema inajengwa, itajengwa, itajengwa kiwango cha lami. Ukifungua ukurasa wa 245 bajeti yetu, ukurasa wa 243, sorry, upgrading to DSD of Katumba Ruangwa Mbambo Tukuyu Road kilomita 83, lakini hapa inaonyesha ni kilomita 1 tu. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana. Mheshimiwa Waziri, tunaombeni sana. Barabara hii ni ya enzi na enzi. Alikuja Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa aliahidi, lakini alikuja mzee Mheshimiwa Kikwete aliahidi, na tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli saa 6 na dakika 30 mchana aliahidi barabara hii.
Mwakibete amesema miundombinu katika jimbo hilo ni changamoto, kwani hivi sasa madaraja mengi yamevunjika kwa sababu ya mvua kiasi cha kuwafanya wanafunzi kushindwa kwenda shule.
Madaraja ni changamoto kubwa. Changamoto kubwa kwa sababu sasa hivi mvua zilivyonyesha zimesababisha baadhi ya madaraja hayo kuondoka, kwa maana kwamba wananchi wanatumia tunaita utepe, madaraja ya utepe. Sasa baadhi ya wanafunzi hawezi kwenda ng'ambo ya pili ya mto kwenda kusoma kwa sababu hawezi kuning'inia kwenye zile nyaya ama zile kamba ambazo zimewekwa pale. Tunaomba kama kuna emergency plan yoyote iweze kutusaidia ili ya madaraja yaweze kujengwa, hasa daraja la Nsanga, alafu kuna daraja ambalo lipo kata ya Kisiba ambapo inaitwa Kibundugulu. Hii Kibundugulu imesababisha hata kwenye mitandao ambao mna WhatsApp baadhi ya kina mama wanatembea juu ya kamba. Inasikitisha sana.
Peter Edson, Mwananchi Digital.